Yes, bana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Kama ambavyo unaweza kutazama, tupata nafasi ya kukutana na dada Jackie, ila jina la kisanii ni Jackiz. Tupiganie story na ana story kubwa sana ya kushare na wewe ambaye unatazama sasa hivi. Dada Jackie, mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Kama nikwambia una tabasamu nzuri sana.
Nashukuru.
Sawa, kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi, inaweza isiyo mara ya kwanza, inaweza kasha kuona sehemu nyingine, angependa kukufahamu vizuri zaidi. Jackie ni nani?
Jacqueline ni binti ambaye alipata ajali mwaka 2020, akapata changamoto ya kwenye uti wa mgongo kwa hawezi kutembea. Lakini pia ni msanii wa nyimbo, ni Mtanzania, wananifahamu maarufu kwa Jackiz, kwa watakutana na mimi katika sura ya Jackiz kwa wingi. Ndio.
Sawa, nirudi hapa kwenye ajali. Unaweza ukatusimulia kwa kifupi ilikuwaje mpaka leo Jackie tunaye hapa?
Nilikuwa nikitoka Dar es Salaam na naelekea Ngara mkoani Kagera kwa ajili ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha sita. Kwa gari la abiria ambalo nilikuwa mimi nimepanda liligongana na gari lingine ambapo ilipelekea watu 17 kufariki dunia na wanne wao kupona, ambao miongoni mwao ni mimi. Baada ya hapo tumekuwa na pilika pilika za hospitali, lakini Mungu mkubwa, leo niko hapa nimesimama na naendelea.
Sawa. Nafasi ya muziki tunaona sasa hivi tunakutangaza sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki, lakini pia una track zako ambazo tayari umekwisha kuimbia rais wetu Mama Samia. Ningependa kujua kwa nini Mama Samia? Kwa nini Rais Samia?
Mama Samia amekuwa mfano mzuri sana hasa kwa sisi wanawake au wasichana. Amekuwa akituonyesha kwamba tunaweza. Unajua zamani watu kwa wanaamini wanawake bado hatuwezi uongozi, hatuwezi chochote, lakini Mama Samia amekuwa mfano mzuri wa kutuonyesha kwamba tunaweza tukasimama. Kwa hata mimi kwa changamoto nilokuwepo nayo nilikuwa nikiona anavyopambana, anavyofanya, naona nataka niwe kama mama. Mbona mama amesimama, ameweza, anaongoza nchi yote na bado anaendelea. Kwa hiyo nikasema nataka niwe strong, nataka nisogee mbele kama mama. Ndio.
Hizi nyimbo umeandika wewe mwenyewe?
Kuna ambao nimeandika lakini kuna ambazo nimesaidiwa kuandika. Ndio.
Ningependa kujua pia nafasi ya kukutana na Steven Nyerere, kwa sababu Steven Nyerere ni mtu ambaye yuko busy sana, lakini pia ni mtu ambaye ana mambo mengi, naweza nikasema na vitu kama hivyo. Steven Nyerere ulikutana naye vipi? Connection nzima ilikuwa?
Kuna dada mmoja naye yupo kwenye taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Baada ya kuniona aliguswa na mimi na akasema una kitu. Kwa kuwa Steve Nyerere amekuwa akisaidia watu wengi, nitamuomba akutane na wewe, nitakupa namba yake na utamtafuta. Kwa hiyo ni baada ya kupewa namba yake nikamtafuta, nikamwambia mimi naomba nionane na wewe. Na tangu nimeonana naye aliguswa pale pale. Kwa hiyo baada ya kuguswa mpaka leo bado ananisapoti, namshukuru sana, amenishika mkono mpaka hapa tulipofika. Niseme tu asante kwa Steve Nyerere, lakini na taasisi nzima ya Mama Ongea na Mwanao. Ndio.
Okay. Hapo awali ulikuwa mzima wa afya, ulikuwa ukitembea vizuri. Baadaye tatizo lilipotokea ukawa umeshindwa kutembea. Ningependa kujua changamoto gani kubwa ambayo unaipata sasa hivi, lakini pia kitu gani unataka kuambia Watanzania, nini Jackiz anakihitaji?
Changamoto ni nyingi, gharama za hospitali na za maisha kila siku ni kubwa. Kwa hiyo mimi ningeomba Watanzania wanisapoti. Wanisapoti kwa namna zote. Wanisapoti kwenye matibabu, wanisapoti kwenye sanaa yangu, wanisapoti kila mmoja atakavyoguswa kwa namna yake. Ningependa kuomba Watanzania wote, kwa viongozi, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, wanisapoti kadri watakavyoguswa. Mimi ni mwanamke jasiri, ni binti jasiri, ninaweza. Wakiniamini sitawaangusha, ninaweza.
Sawa, moja ya watu ambao ameweza kutoa msaada wake lakini pia ameahidi ni Diamond Platnumz. Ningependa nisikie mapokeo yako yakoje.
Nimefurahi sana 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 sana. Nipende kumshukuru kakangu Diamond Platnumz. Nimshukuru kwa msaada wake wote ambao ameahidi kutoa, na nimwambie kwamba sitamwangusha, nitaweza na nitafanya kitu kizuri na nitapeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia WCB kwa kuwa amekuwa wa kwanza katika lebo za wasanii kuonyesha uitikio. Basi mimi namshukuru na namuombea kila Mungu ampe kila haja ya moyo wake.
Ametoa nafasi ya wewe kufanya kazi na Zuchu. Umepokeaje nayo?
Nimefurahi sana naahidi jamani, hata kabla sijaiona ngoma, lakini naamini ngoma itakuwa kubwa na tutaipeperusha bendera ya wanawake au wasichana wa Tanzania kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa hiyo mimi nimshukuru sana kwa kunipa nafasi hiyo na pia namwahidi sitamwangusha.
Zuchu ni mwanadada ambaye ulikuwa unamtazama labda ulikuwa unatamani kufanya naye kazi.
Nilikuwa namtazama, natamani kufanya naye kazi, nampenda sana na pia na imani kubwa sana kwake. Yeah.
Msanii gani wa kike mwingine ambaye ulikuwa unamtazama unasema huyu naye nikipata naye nafasi hiyo ngoma yetu itakuwa kubwa sana?
Mimi natamani kufanya na wasanii wote wa kike, wote wa kiume, wote. Kwa hiyo mimi naomba tu wanisupport, wanialike, wanipe mashavu wanaita. Kwa hiyo mimi natamani kufanya na wote, kwa hiyo atakayeguswa nipo pale. Ndio.
Sawa, Instagram unatumia jina gani? Twitter labda, ili kwa hawa mashabiki ambao wanawapata sasa hivi waje wa kufollow.
Instagram natumia Jackies_tz_, lakini Twitter natumia Jackies_tz, Facebook natumia Jackies_tz na YouTube ambapo nimeshaachia ngoma ya kumpongeza Mama Samia kwa miaka miwili ambayo ameongoza, lakini pia amezidi kutubeba na kutuwekea umoja katika taifa letu. Ipo YouTube ambayo pia YouTube natumia jina la Jackies_tz na nyimbo inakwenda kwa jina la Mama Samia. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote kutazama, kunisupport. Ni waombe tu kuahidi sitawaangusha na wanishike tu mkono. Ndio.
Wito wako ni upi kwa mashirika, makampuni, maofisi ambayo yamekuwa hayatoi nafasi kwa walemavu ingawa wanakuta wanakuwa na qualification, wamequalify kupata hizo nafasi labda kwenye ofisi hizo zao? Unawaambia nini?
Mimi naomba niwaambie mashirika na ofisi mbalimbali kwamba walemavu au watu wenye changamoto mbalimbali wanaweza kuachana na changamoto zao, lakini hawa watu ni so creative, watu wana vitu vikubwa sana. Kwa hiyo mimi ningeomba watushike mkono, watu support, watupe nafasi ya kuonyesha kama tunaweza, watupe nafasi za ubalozi, za nini. Kwa hiyo ni watu ambao tunaweza sana. Mimi naomba watu support, watushike mkono, wasiangalie tofauti zetu, lakini watu support kama Watanzania wengine.
Okay, basi sawa, la kuambia Watanzania na ambao sio Watanzania.
Nawapenda wote sana na naomba wanisapoti, wakiniwezesha nitasimama tena.
Sawa, asante Dakiz.
Asante.
Jakiz.
Jackies, ya.
Sawa, asante.
Asante.
Maadili yetu tusimame nayo kwa kulinda heshima ya taifa letu. Tukipokonyoka kwenye maadili, tutaenda kuumiza kizazi kinachokuja. Tutaulizwa, niliwatanguliza hamkulinda maadili, mmeenda kuangamiza kizazi kinachokuja. Tusimame na Tanzania yetu kwanza. Mashuleni huko mnapopata nafasi ya kwenda kuwatembelea watoto, mnaita nini ile kwa Kiingereza? Mnahitaji kutembelea mtoto, inaitwa nini kwa Kiingereza? Visiting day, nilisahau kidogo, naijua. Mnapoenda kwenye visiting day, hakikisheni mnakaa na watoto wenu. Tupo katika dunia, mke na mmeo mpo bize na simu kuliko kuwa bize ndani ya nyumba na mtoto. Turudini kuwa na hofu ya Mungu, tuilinde Tanzania yetu, tubebane kama tunavyoenda kumbeba Jacqueline kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana, na sisi kama taasisi tutasimama na nani? Na Jacqueline. Nishukuru familia, nimshukuru mama yake Jacqueline. Naomba usimame kidogo. Mama Jacqueline, usikate tamaa. Wewe ni mwanamke shujaa. Wakati unapata taarifa hizi ulikuwa na mawili, mzima ama la, lakini ulienda kumpokea mwanao akiwa yuheri wa afya. Hilo ni jambo la kumshukuru nani? Mungu. Pambana kama ulivyopambana kubeba mimba ya miezi 9. Maana ulibeba kiumbe ambacho hujui kitatoka mzima ama la hasha. Lakini Mungu amekupa huu mtihani wa kutengeneza lile jina, wewe ni mama, na kiukweli wewe ni mama. Pambana na mtoto wako, nasi watoto zako wengine tunakushika mkono kwa namna moja ama nyingine. Dada mtu ambaye ndio meneja, unapokwama tushike, tuite, tutakusaidia. Jacqueline, simu zetu masaa 24. Lakini sio saa 8 8 tena 9 tena itakuwa tena udhuru nyingi.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana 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 sana, niseme asanteni, tupo pamoja. Na kama kuna maswali mimi nitaruhusu matatu manne, leo nitaruhusu maswali matano tu. Leo nipo kwenye hali nzuri kidogo ya kujibu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.